Juma hili nchi ya Guinea imekuwa gumzo ndani ya bara la Afrika, lakini hata nje ya mipaka ya Afrika, na hii ni kutokana na kile ambacho kimetokea na kinaendelea kutokea baada ya mapinduzi ya kijeshi ambayo yamefanyika, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza Guinea ipo chini ya utawala wa Kanali Mamady Doumbouya ambaye ndiye anayeongoza nchi hiyo, huku rais wa taifa hilo akiwa mikononi mwa wanajeshi licha ya shinikizo la jumuiya ya kimataifa la kutaka kiongozi huyo aachiwe huru, lakini pia wakitaka madaraka ya taifa la Guinea yarejeshwe katika utawala wa kiraia, swala ambalo halijatekelezwa mpaka hivi sasa. Hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa dhidi ya Guinea. Tumeshuhudia mapema juma hili jumuiya ya ECOWAS ikisimamisha wanachama wa Guinea, lakini Ijumaa hii pia hatua kama hizo pia zikachukuliwa na Umoja wa Afrika AU. Sasa katika utangulizi wa mjadala wetu wa leo katika CHEKECHE, hebu awali ya yote tuangalie taarifa hii fupi ambayo imeangalia hatua zilizochukuliwa na AU, lakini pia yanayoendelea kujiri kule nchini Guinea.
Baada ya Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kutangaza nayo kusitisha wanachama wa Guinea Conakry na kutaka jumuiya nyingine za kimataifa kuchukua hatua kama hiyo. ECOWAS imetuma ujumbe wa watu wanne ambao umewasili nchini Guinea, ikiwa ni siku mbili baada ya jumuiya hiyo kuiondolea wanachama nchi hiyo. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi za Burkina Faso, Ghana, Nigeria na Togo ndio walioteuliwa na ECOWAS kutafuta suluhu ya mgogoro huo. Ujumbe huo unataka kuona demokrasia ikirejeshwa nchini Guinea na kuachiwa huru kwa Conde ambaye anashikiliwa na vikosi vya jeshi la nchi hiyo. ECOWAS inataka kuachiwa bila masharti kwa Alpha Conde, ingawa ECOWAS haijasema kama itaiwekea vikwazo nchi hiyo. Conde alipinduliwa na jeshi Septemba 5 mwaka huu baada ya utawala wake kulalamikiwa kukithiri kwa rushwa, matatizo ya uchumi na kitendo chake cha kubadili katiba ili aongoze nchi hiyo baada ya vipindi viwili vya urais. Alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2010 na kushinda uchaguzi mwingine mwaka 2015, ambapo yalifanyika mabadiliko ya katiba mwaka 2020 yaliondoa ukomo wa vipindi viwili vya urais wa nchi hiyo na kumpa mwanya Conde kuwania urais kwa mara ya tatu. Kiongozi mpya wa Guinea Mamady Doumbouya ameahidi kuteua serikali ya mpito yenye lengo la kupambana na rushwa na pia kuheshimu haki za binadamu. Mapinduzi hayo yamelaaniwa pia na Umoja wa Mataifa ambao unataka kurejeshwa mara moja kwa utawala wa kidemokrasia nchini Guinea.
Ni taarifa yake Ben Mwang'onda akiangalia hatua ambazo zimechukuliwa Ijumaa hii na Umoja wa Afrika AU, lakini pia mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kujiri katika taifa hilo. Tumeona katika taarifa hiyo kwamba ujumbe wa ECOWAS umetumwa kule nchini Guinea, na taarifa za hivi karibuni ni kwamba ujumbe huo upo tayari nchini Guinea na ukiwa unajiandaa kuondoka baada ya kuwa umekutana na uongozi wa jeshi kwa maana ya kiongozi wa mapinduzi hayo Kanali Doumbouya. Lakini mbali na hilo pia wamepata fursa ya kukutana kwa muda mfupi na Rais Alpha Conde kumjulia hali na kuzungumza naye machache. Yapi ambayo yatajitokeza, wanasema kwamba wanarejea kutoa taarifa rasmi kwa uongozi wa ECOWAS ambao ndio utatoa taarifa kwa umma kwamba nini ambacho wamekizungumza na pande zote mbili na masuala gani ambayo pengine yanaweza kuchukuliwa kama hatua. Hiyo ndio hali ambayo Guinea inayo hivi sasa. Karibu sana katika CHEKECHE juma hili. Mimi ni Raymond Nyamwihula na hapa studio tunaye Maggid Mjengwa, yeye mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye mara kadhaa tumekuwa tukishiriki naye katika mijadala mbalimbali akiwa nje ya studio, lakini leo hii tunaye hapa. Karibu sana Maggid.
Asante sana Raymond, nimefurahi nimepata nafasi hii ya kufika studio.
Na tunashukuru kuwa nawe. Asante sana. Pengine kwa kwanza mjadala huu, hebu kwa namna ambavyo umeifuatilia na unafahamu Guinea kiutawala imekuwa ni nchi ya namna gani kabla ya hili la Septemba mwaka huu?
Swali zuri Raymond. Tukiangalia historia tunaweza tukaelewa pia kinachotokea sasa katika Guinea, na tunaona pia Guinea ni moja ya himaya za Mfaransa wakati huo, makoloni ya Ufaransa.
Ndio.
Na katika himaya za Ufaransa, yale makoloni ya zamani ya Faransa, tunaona tangu mwezi Juni mwaka jana kuna nchi nne zimefanya majaribio ya mapinduzi ya kijeshi.
Mapinduzi hayo.
Kwa hiyo kuna historia pia. Mwaka 1958 ndipo ambapo Guinea ilipata uhuru wake kutoka kwa Wafaransa. Rais wa kwanza wa Guinea alikuwa ni Sékou Touré. Na kwa watazamaji Ukaribu wa Sekou Toure na sisi ni hospitali ile ya Sekou Toure.
Mwanza kule.
Lakini kulikuwa na, aliwahi kutembelea alipokuja hapa, nilisoma wakati huo, alitembelea kituo cha watoto yatima, akamchukua yatima mmoja kwenda kumlea Guinea, na yule akaja kuwa daktari. Ukifanya utafiti utajua Dr. Toure ndio huyo mtoto wa rais wa kwanza wa Guinea.
Okay.
Sasa huyu alitawala katika Guinea ikiwa katika mfumo wa chama kimoja. Wakati huo kulikuwa na ukomunisti, nchi za kikomunisti, za kisoshalisti na nchi za kibepari. Kwa hiyo upande wa Urusi ndio ulikuwa zaidi unaisapoti Guinea na utawala wa chama kimoja. Sasa alitawala mpaka 1984 Sekou Toure alifariki dunia. Lansana Conte huyu alikuwa ni jenerali, akaingia madarakani mpaka 2008, naye pia alifariki 2009. Sasa Musa Kamara huyu ndo alikuwa kwenye utawala, mwanajeshi pia. Alifanya mauaji makubwa. Kulikuwa na habari nyingi juu ya Guinea, ilikuwa yale mauaji ya watu wengi uwanjani, ilipelekea hata yeye akapigwa risasi na wenzake.
Ndio.
Sasa 2010 huyu sasa Alpha Conde akitokea kwenye upinzani, alikuwa kiongozi wa upinzani, akaingia madarakani baada ya kumshinda Cellou Diallo ambaye alikuwa waziri mkuu wa zamani. Ulikuwa uchaguzi ulirudiwa mara ya pili. Sasa Alpha Conde 2010 mpaka 2020 alipaswa sasa aondoke.
Afikie ukomo wa madaraka.
Sasa ule utamu wa madaraka. Na mimi nasema hivi, kimtazamo, mapinduzi tunayaona sasa katika nchi za Afrika Magharibi na nchi nyingine za Afrika ni mapinduzi dhidi ya muhula watatu.
Kwa maana wale waliozidisha muda.
Yaani wanaozidisha wanapata shida kidogo, kwa sababu huko mtaani raia hawapendi hilo jambo, na askari wanaishi miongoni mwa watu, ndugu zao ndio hao vijana mtaani. Kwa hiyo ni kwa rahisi makanali hawa makapteni huwa wanafanya vitu kama hivyo, wanashangiliwa sana mitaani. Sasa ni mapinduzi dhidi ya muhula wa tatu, ambayo sasa tunaona Alpha Conde anawekwa ndani na kijana wa miaka 41.
Okay.
Kwa hiyo umri wao unatofautiana nusu kwa nusu, ana 83. Ameshindwa kusoma alama za nyakati.
Mtoto wake.
Babu yao mtoto wake, na kiasi kwamba asubuhi walimfuata, akamwambia bwana unaendeleaje mzee? Wampelekea madaktari, hawatamfanya kibaya chochote cha kumzuru, lakini inatoa fundisho pia.
Katika utangulizi huo umegusia namna ambavyo taifa hilo sasa lipo chini ya mikononi mwa wanajeshi, na hata ukiangalia picha mbalimbali wanaonekana ndio ambao wako mitaani wanafanya doria na hapa na pale. Lakini punde tu baada ya mapinduzi ambayo yamefanywa na wanajeshi kule nchini Guinea, wananchi wa taifa hilo wamekuwa na mitazamo mbalimbali ya kile ambacho kimefanywa na wanajeshi hawa, na hivi punde tutaenda kusikia baadhi ya maoni ambayo yametolewa na wakazi wa kule nchini Guinea, kwa maana ya raia wenyewe, wakizungumzia hatua ambayo imechukuliwa na Kanali Doumbouya na wenzake. Maoni hayo ni mchanganyiko wa hisia tofauti tofauti baada ya kushuhudia hiki ambacho kinaendelea katika mitaa mbalimbali ya Guinea. Sasa ambao tutaenda kuwasikia, mbali na raia wa kawaida, tutamsikia pia moja, sio mmoja, ni kiongozi wa upinzani kule nchini Guinea ambaye anaitwa Cellou Dalein Diallo, akiongoza maoni ya baadhi ya Waguinea ambao wamezungumza na vyombo mbalimbali vya habari juu ya mtazamo wao wa kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya mapinduzi yaliyofanywa na wanajeshi. Hebu tukasikia maoni ya wananchi, alafu tutarejea hapa ili kuendelea kutanua zaidi mjadala huu wa mapinduzi ya kule nchini Guinea.
C'est l'occasion de rendre hommage à tous les Guinéens, de l'intérieur comme de l'extérieur, dont la mobilisation a contribué à la chute de cette dictature et d'honorer la mémoire de ceux qui ont consenti le sacrifice ultime pour l'avènement du 5 septembre 2021.
Huu ni wakati wa kutoa heshima kwa Waguinea wote wa ndani na wa nje ya nchi ambao umoja wao umechangia kuangushwa kwa udikteta. Na ni wakati wa kuwaenzi wale wote waliojitoa mhanga kuifanikisha Septemba 5 mwaka huu. Chama changu kinawasihi wanamapinduzi wawe na kipaumbele cha kujenga taasisi imara na ya kidemokrasia itakayoleta mabadiliko na kuiongoza nchi kuwa na umoja wa kitaifa na utawala wa sheria.
Légitime et démocratique, capable de mettre en œuvre les réformes qui vont conduire rapidement le pays à la réconciliation nationale et à l'instauration de l'état de droit.
Moi, en principe, toutes les populations guinéennes soutiennent les militaires, puisque ce que le militaire a fait là, ça, en tout cas, ça c'est une grande joie pour nous, surtout nous les jeunesse.
Wananchi wote wanaliunga mkono jeshi kwa sababu limefanya jambo linaloturidhisha, hususan vijana. Tupo na Doumbouya, tutaendelea kumuunga mkono na tunamtakia kila la heri kwa sababu ataiweka nchi kwenye mstari.
On est derrière Doumbouya. On lui souhaite encore bonne chance à lui. Parce qu'il va redresser le pays là très bien.
Tuna imani naye.
Vraiment, on compte sur lui encore.
Peuple attendait ça depuis fort longtemps. Et l'occasion était là. Il ne faut pas se cacher la page à se cacher de qui que ce soit, je ne sais pas.
Wananchi wamelisubiri hili kwa muda mrefu sana. Hatimaye limetimia na tuna furaha haswa. Mimi ni mmojawapo kati ya mamilioni ya Waguinea walio ndani na nje ya nchi ambao tulitamani kuona hili linatokea.
Mais on est content. Je ne suis pas le seul Guinéen, je suis l'un de ces Guinéens parmi tant de millions de Guinéens, extérieurs comme intérieurs, qui ont voulu que cela soit effectif.
Sasa yamekuwa.
Et c'est arrivé.
Si cette situation perdure, il peut y avoir que l'armée revienne au pouvoir.
Iwapo kama hali itaendelea hivi, italifanya jeshi kurejea madarakani wakati mambo yalishaanza kukaa sawa.
Parce que tout était déjà préparé. Imaginez dans un pays où
Hebu fikiria,
Tuna nchi ambayo rais mwenye uprofesa wa sheria aliingia madarakani, na tulishaanza kuwa na matumaini ya watawala kubadilishana madaraka kwa njia ya amani kwa mara ya kwanza hapa Guinea.
Un professeur qui vient au pouvoir et qu'on nous dit que c'est un professeur de droit. Donc on se disait que vraiment l'espoir était permis que la Guinée connaisse pour la première fois une alternance en République de Guinée.
Lakini ni kwa bahati mbaya sana, profesa amepinduliwa na watu wake wa karibu ofisini.
Mais très malheureusement, le professeur s'est laissé berner par ses proches et finalement il est tombé dans son propre piège.
Ni moja ya wananchi wa Guinea. Huyu aliyezungumza wa mwisho anaitwa Francois Colli ambaye ni mwanaharakati ambaye ukiangalia katika hao wanne wakitanguliwa na yule kiongozi wa upinzani, yeye anaonekana pia ana mtazamo tofauti na maoni ya wananchi wengi, ingawa katika uhalisia ni kwamba wananchi wengi ambao wanahojiwa na taarifa zao zinafika kwenye vyombo vya habari wanaonekana kukubaliana na kile ambacho kinaendelea nchini Guinea. Maggid, ukiacha hili analolisema mwanaharakati kwamba alitamani kuona mwelekeo wa kukabidhi nchi katika utaratibu wa kawaida kwa njia ya amani, lakini hao wengine wanaonekana kufurahia na wanaona kwamba ni sawa tu jeshi kuchukua nchi. Kwa nini kunaonekana kuna uungwaji mkono mkubwa wa hatua hizi za kijeshi?
Kwanza kabisa tulimuona Cellou Diallo, yule ambaye alikuwa mpinzani wake, kiongozi wa alikuwa mpinzani wake kwenye uchaguzi uliopita na alipata kuwa waziri mkuu pia.
Kiongozi wa upinzani. Ndio.
Amechukua mtazamo wa kuwa makini kidogo, kuto kuunga mkono moja kwa moja, kwa sababu hata yeye na wenzake wasingelipenda utawala wa kijeshi.
Wa kijeshi.
Kwa hiyo vyama vya upinzani vimekuwa na tahadhari kwenye hilo, lakini watu mtaani wameonekana kushangilia.
Ndio.
Sasa mwaka jana mwezi August kulikuwa na maandamano makubwa Conakry, watu karibu 700,000, nusu milioni na zaidi walikuwa nje, na mtu mmoja alifariki dunia, walipigwa risasi. Ile ilikuwa ni ishara, kama ni kusoma alama za nyakati, Alpha Conde alipaswa kufahamu watu wale wengi waliojitokeza walipinga mabadiliko ya katiba yenye kumtaka sasa yeye aendelee kuwapo madarakani.
Ya katiba.
Kwa hiyo angeweza kuona kabisa watu wa kawaida wanataka mabadiliko, kuwepo na utawala mwingine, isipokuwa yeye kubadilisha katiba, jambo ambalo liliwakera watu. Lakini viongozi wa ECOWAS, nchi jirani, wamefanya kazi kubwa sana. Wamemsihi Alpha Conde asifanye hivyo kabla hajafanya mabadiliko yale. Lakini hivi sasa huko waliko wanasema amejitakia mwenyewe.
Tutakuja kuiangalia hili swala la ECOWAS na hatua ambazo imechukua kwa mwanachama wao huyu wakati huo wa ubadilishaji wa katiba. Tumemsikia kiongozi wa upinzani katika yote aliyoyasema, pamoja na kwamba anaona ili lilotokea limetokea kama lilivyokuwa, lakini kuna kitu anasisitiza kwamba wao na chama chao wanatamani kuona huu utawala wa kijeshi ambao umeshika madaraka hivi sasa unahakikisha kwamba kuna mabadiliko ambapo yatatengeneza umoja wa kitaifa na utawala wa kisheria. Ujumbe huu unaweza ukawa una nia gani ya kutoa kwa jumuiya ya kimataifa na hata wao wenyewe ndani ya Guinea?
Kwanza kabisa bila shaka Diallo, Cellou Diallo asingelipenda Guinea ifungiwe as long as kwa vile Doumbouya na mwenzake ni msomi, anafahamu pia Afrika sasa sio fashion kuwa na tawala za kijeshi.
Na kijeshi.
Kwa hiyo akiweza na yeye kusoma hiyo hali akaipitisha Guinea kwenye mchakato wa kupata hiyo katiba na mtengamano wa kitaifa, anaweza kawa shujaa, kwa sababu wageni watakuwa tayari sasa kusonga mbele.
Ndio.
Tunaona leo tayari nilikuwa nasoma bei ya bati aluminium imepanda kwenye soko la Uingereza, soko la dunia, ni kwa sababu wengi wafahamu kwamba Guinea ni moja ya nchi zinazoongoza kutengeneza madini adimu, kutoa madini adimu ya bauxite ambayo ndio yanahusika kwenye kutengeneza bati duniani. Kwa hiyo tunaona kwamba sekta hiyo ya madini pia ikiangaliwa vizuri inaweza ikainufaisha Guinea. Guinea inakuwa na changamoto nyingi kama Ebola, habari kubwa za Guinea ilikuwa kuhusu Ebola. Kwa hiyo Doumbouya, kanali huyu wa jeshi ambaye ni msomi, amefanya kazi kwenye jeshi la Ufaransa, kikosi maalum, amekwenda Afghanistan, ana uwezo wa kutengeneza historia kwa kuipitisha Guinea kwenye taratibu ambazo zitaifanya Guinea iwe nchi ya kisasa.
Kwa upande mwingine ukasema huyu kanali sio mtu wa mchezo mchezo.
Yaani yuko makini sana, anafanana na Assimi Goita yule wa Mali ambaye pia alipata mafunzo maalum Ufaransa na Marekani, ambayo imemsaidia yeye kuweza kusoma zile taratibu namna gani ya kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo Doumbouya anaweza akaipeleka nchi kwenye kipindi cha mpito kifupi ili waingie kwenye utawala wa kiraia, lakini bila shaka anafahamu tawala za kijeshi zimepitwa na wakati.
Sawa sawa, mchambuzi wetu Maggid Mjengwa akitupitisha katika kile ambacho Tunakiangalia juma hili katika CHEKECHE, tunaiangalia nchi ya Guinea ambayo sasa imekuwa ni gumzo kutokana na kinachoendelea nchini humo. Hii ni baada ya Kanali Mamady Doumbouya kufanya mapinduzi ya kijeshi, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba rais wa taifa hilo Alpha Conde yupo mikononi mwao na hajaonekana mbele ya umma tangu alipofanya mapinduzi hayo mapema juma hili. Kilichopo hivi sasa, jumuiya ya kimataifa inashinikiza rais huyo aachiwe huru bila masharti yoyote, lakini wanataka utawala wa kiraia urejeshwe. Ahadi ya Doumbouya ni kwamba wao watakaa kwa mpito wakati wakitengeneza mazingira ambayo yataifanya taifa hilo kuwa na uongozi ambao utaheshimika na utaweza kuwa unakubalika mbele ya maslahi ya umma, wakituhumu kwamba utawala wa Conde umekuwa na kimabavu, uonevu na hata kufungiwa kwa baadhi ya wanasiasa. Hii ni CHEKECHE. Tutarejea katika awamu ya pili kuangalia mengine ambayo yanahusiana na mjadala huu. Usiondoke. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi na karibu tena katika CHEKECHE. Mimi ni Remo Nyamwihula, hapa studioni tunaye Maggid Mjengwa ambaye ni mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa. Kubwa ambalo linatuweka hapa ni nchi ya Guinea kutoka kule Afrika Magharibi, ambao hivi sasa wanatazama namna ambavyo pengine wataenda kutatua mzozo walionao baada ya rais wao kupinduliwa, na sasa nchi ipo chini ya mikononi mwa wanajeshi ya ambapo mapinduzi hayo yamefanywa na Kanali Mamady Doumbouya. Sasa wakati haya yanaendelea, tumeshuhudia mwanzoni kabla ya hatua ambayo imetangazwa Ijumaa hii na Umoja wa Afrika AU ya kusitisha wanachama wa Guinea katika jumuiya hiyo. Awali kilichokuwa kimefanywa ni uamuzi uliochukuliwa na jumuiya ya ECOWAS ambao ndio walikuwa wa kwanza kusitisha wanachama wa Guinea ambao ni nchi wanachama. Utashuhudia mkutano ambao ulifanyika juma hili wa ECOWAS ukiongozwa na rais wa Ghana Nana Akufo ambaye ndio kiongozi wa sasa wa jumuiya hiyo ya ECOWAS. Wao walifanya kikao mapema juma hili ambapo pamoja na mambo mengine walilaani hatua ya mapinduzi ambayo imefanyika kule nchini Guinea, lakini wakitaka kwamba kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakishinikiza Rais Alpha Conde aachiwe huru, na swala hilo halijatekelezwa mpaka hivi sasa. Na baada ya kikao hicho uamuzi wa ECOWAS ukatangazwa na waziri wa mambo ya nje wa Burkina Faso Alpha Barry, na hali ambayo ilionekana kuzua mshangao kule Guinea. Wao wametangaza msimamo wa kufuta wanachama, kusitisha wanachama wa Guinea katika jumuiya hiyo, na hatua ambayo ilifuatiwa na ziara ambayo wamefanya katika taifa la Guinea. Lakini kabla sijaenda mbali, hebu tumsikilize Alpha Barry kwa kile alichokizungumza, lakini pia mtazamo ambao umetolewa na baadhi ya wakazi wa Guinea kuhusiana na uamuzi huu wa ECOWAS kusitisha wanachama wa Guinea.
La CEDEAO a décidé de suspendre la Guinée de toutes les instances de décision au niveau de la CEDEAO et demande donc que ces décisions soient adossées par l'Union africaine et les Nations Unies.
ECOWAS imeivua wanachama Guinea Conakry ndani ya jumuiya, na tunaomba Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa kutambua uamuzi huo.
Au niveau, les chefs d'État ont exprimé leur vive préoccupation, comme je le dis, ont exigé le respect de l'intégrité physique du président Alpha Condé et de toutes les personnes arrêtées, la libération immédiate du président Alpha Condé et de toutes les personnes arrêtées, le retour à l'ordre constitutionnel.
Viongozi wa jumuiya wamesikitishwa na kinachoendelea na wametaka kuheshimiwa kwa wadhifa wa Rais Alpha Conde na wengine waliokamatwa. Wametaka wote hao waachiwe mara moja na pia katiba iheshimiwe.
Bon, je pense que la CEDEAO a tort parce que sinon, donc, et depuis que le coup d'État constitutionnel a commencé en Guinée, la CEDEAO existait.
Ninadhani ECOWAS wamekosea kwa sababu rais alipopindua katiba walishuhudia na hawakuchukua hatua yoyote.
Donc, juste ils n'ont rien dit, aucun mot. Donc maintenant, là, c'est maintenant qu'ils vont se réveiller pour nous dire quoi.
Kwa sasa ndio wameamka na wanataka kutuambia nini?
Donc, ils n'ont aucune leçon à nous donner parce que voilà, nous on soutient ici le colonel Mamadi, comment dirais-je, Doumbouya.
Hawa hawana somo la kutufundisha kwa sababu tumeamua kumuunga mkono Kanali Doumbouya.
Mmoja wa wakazi na raia wa Guinea huyu anaitwa Amadou Diallo. Pengine hiki ambacho anakisema Amadou Diallo kama mwananchi wa Guinea ndicho ambacho walichonacho wa Guinea hivi sasa wakiangalia jumuiya ya Umoja wa Afrika AU, kwa sababu hapo walikuwa wanawashangaa kwa nini wanataka kuwafundisha wakati rais wao alipochukua uamuzi wa kubadilisha katiba na kugombea kwa awamu ya tatu hawakuchukua hatua yote ya kumshinikiza asifanye hivyo, na mpaka leo amekuwa rais kabla ya mapinduzi haya. Mtazamo huu wa wananchi unaweza ukabadili chochote kwa Guinea na utawala huu wa kijeshi uliopo madarakani?
Labda kitu ambacho watu wengine wako sahihi ni Umoja wa Afrika, hata ECOWAS yenyewe kushindwa kukemea vikali kitendo cha Alpha Conde akiwa madarakani kuongeza muda wake. Wangefanya hivyo kwa sauti, ingeleta kidogo faraja, lakini hawajachelewa bado, kwa maana ya kwamba tunapozungumzia ECOWAS katika Afrika Magharibi ni jumuiya inahusu akaunti, inahusu fedha, ni jumuiya yenye nguvu sana za kiuchumi. Kwa hiyo wanachokifanya hapa akina ECOWAS ni kutaka kwamba hiki kitu kisiwe nasema common practice, kisiwe kitu cha kuzoeleka, wasizoee kufanya hivyo, lakini wanajua kwamba mwenzao hakuwasikiliza Alpha Conde.
Watu wasizoee tu kufanya. Alpha Conde.
Kwa hiyo wanashinikiza kila ambacho pengine Doumbouya kanali huyu Aende haraka kwenye mchakato wa kurudisha utawala wa kiraia ambao ndio ambao unakuwa unaotakiwa sasa hivi katika dunia badala ya utawala wa kijeshi, na kwamba Doumbouya Kanali anajua bila kufunguliwa akaunti zao, na Ufaransa ni mdau muhimu sana. Mtazamo wa Ufaransa katika hili utaamua pia, kwa sababu wanakuwa na ushirikiano wa kijeshi lakini pia wa kiuchumi na Umoja wa Ulaya. Kwa hizi Umoja wa Ulaya ikiwemo Ufaransa, ECOWAS vikiweza kuweka ngumu sana kwa Doumbouya, maisha kila siku ya watu wa mtaani yanategemea pia sukari na unga. Kwa hiyo mwisho wa siku watakubaliana tunayo hali.
Tulikuwa tunamshuhudia hivi punde hapa rais mwenyewe Alpha Conde wa Guinea ambaye ameshikiliwa mpaka hivi sasa na jeshi. Alikuwa na nafasi ya kutoifikisha Guinea hapa.
Kabisa, na yeye sio wa kwanza. Tumeona makosa hayo yakifanywa na viongozi wengine. Alikuwa na nafasi kubwa sana, na wenzake kama nilivyosema awali walikwenda Conakry kumwambia kwamba wasifanye kitu kama hicho. Miaka 83 alipaswa waandae wengine wa kuchukua nafasi yake. Kinachomkuta sasa hivi wa kujilaumu ni Alpha Conde mwenyewe. Na vijana hawa miaka 41, Doumbouya, unaona kabisa anamheshimu, lakini anamshangaa mzee wake kwamba amebaki madarakani muda mrefu mpaka wanamfikia kumfanyia kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna vingi vya kujifunza.
Katika funzo, tukibaki katika swala la kujifunza, swala la kutengeneza watu wa kuchukua nafasi, kwa maana ya ile dhana ya kuandaa watu, mnaitazama vipi nyinyi wachambuzi katika mazingira kama haya ya Afrika, hususan katika eneo kama hili la Afrika Magharibi?
Kwanza kabisa ile dhana tu ya kuwa na tamaduni za miaka 10 ni nzuri, lakini mwingine atasema ni bara kijana Afrika, walio wengi ni vijana. Lakini changamoto ya marais vijana ni pale wanapokuwa ameingia madarakani na miaka 50 au 45, akiondoka Ikulu wajiandae kuenda kuishi maisha mengine ya kawaida, wanatamani wabaki muda mrefu. Imetokea hivyo, inakuwa ni shida pia. Lakini unapokuwa na rais anayeanzia miaka 60 au 55 kuendelea, inapofika miaka 70, 65, naye pia anachoka, anatamani. Lakini sisi tunapokuwa na hiyo hali ya viongozi ambao hawaandai wengine na wanafikiri wanaweza kufia Ikulu kwa kuhofia yale matendo aliyoyafanya, kwa sababu kuna kufia Ikulu au kufia gerezani. Sasa hiyo ndio inapelekea sasa mtu anaona bora afie Ikulu
Kutokana na yale ambayo ameyafanya akiwa madarakani.
afanya madarakani. Na zaidi ni rushwa na ufisadi, na tunaona katika Guinea Conakry watu wanalalamika juu ya ufisadi kubwa kabisa alilofanya Alpha Conde kwa miaka 10, kwa mujibu wa watu wenyewe wa Guinea.
Guinea.
Ni mtandao wa umeme. Hicho ndio labda itaka watu waangalie televisheni huko vijijini, lakini hakufanya makubwa kwa miaka 10.
Tunapozungumza hivi sasa Afrika Magharibi na mifano miwili ya hivi karibuni ya masuala ya mapinduzi. Sasa Guinea ndio ambayo imekuwa ni gumzo kutokana na kile ambacho amekifanya Kanali Mamadi Doumbouya, lakini kabla yake tunafahamu kwamba nchi jirani na Guinea, Mali, nao walikumbana na kitu kama hicho, mkasa wa Assimi Goita naye kanali kama ambavyo alimgusia awali hapa mchambuzi wetu Maggid Mjengwa. Hali hii kwa watu wengine inaonekana kwamba inaanza kutengeneza hofu kwamba pengine upande huu wa Afrika Magharibi unaweza ukaanza kuingia taratibu kwenye hatua hizi za mapinduzi ambayo yanaweza akashuhudiwa katika baadhi ya nchi. Hofu hii unaiona pia Maggid?
Hakika ni kwa sababu tunaona tuna hofu hiyo ya viongozi vijana wanajeshi hawa wanapoangalia mitaani manunguniko ya watu, wanaiona hiyo fursa ya kuweza kuingia madarakani. Ni hofu pale viongozi wanaposhindwa kuwajibika kutengeneza mifumo ambayo inaweza ikahakikisha utawala bora. Lakini Raymond, kuna hofu kubwa sana katika Afrika Magharibi, hata ukanda wetu wa maziwa makuu, hofu ya ugaidi. Mi wanaita mataifa mizoga. Nchi zinaposhindwa ku manage taasisi zake zikaanza kuporomoka, ni rahisi sana kwa vikundi vya kigaidi kuingia. Kwa tunaona hata Ufaransa katika hili wataangalia pia ni nani anaweza kuhakikisha vikundi vya kigaidi katika Afrika Magharibi haviwezi kuota mizizi katika nchi kama Guinea. Kwa hiyo watatafuta mtu ambaye anaweza akasimamia hilo lenye kuhusiana na ulinzi na usalama wa Ufaransa na mataifa mengine ya Ulaya.
Na tumekuwa tukishuhudia eneo la Afrika Magharibi ni kati ya maeneo ambayo kwa Afrika swala hili la ugaidi unaolisema linazidi kupenya.
Ndio kabisa.
Sasa katika mwelekeo kama huu, Guinea wana nafasi ya wao wenyewe kulitatua hili tatizo walilonalo, ama wanahitaji msaada wa kimataifa kama ambavyo awali umehitaja EU kwa maana Umoja wa Ulaya, lakini pia Ufaransa?
Kabisa, kwa sababu ukiacha Guinea bila Kuengage kwenye mazungumzo utawala wa kijeshi, kuhakikisha kwamba unakuwa nao kwenye mazungumzo, kuipelekea serikali ya kiraia iliyokuwa imara, unapelekea sasa umaskini, ufukara, nchi maskini mpaka sasa hivi, lakini kukosa misaada ina maana kukiwa na umaskini mkubwa ndipo ambapo ugaidi unaota haraka sana, kwa sababu ugaidi unakwenda kwenye wale ambao wenye manunguniko kuambiwa kwamba kuna mbadala, na mbadala inaweza kawa Islamic State ambayo itahakikisha kuna kuwa na Caliphate. Kwa hiyo inakuwa ni wanasema vicious circle. Kwa hiyo hapa sasa diplomasia inahitajika. Wakati huo inakuwa kama vile wanasema farasi unamwekea karoti mbele wakati unamchapa. Kwa hiyo Doumbouya anatakiwa afanywe hivyo sasa.
Unamchapa.
Kuna msaada unakuja, lakini hakikisha unatengeneza mazingira ya utawala wa kiraia.
Wakati tukimalizia, matarajio yakiwa ni kwamba pengine Doumbouya afanye hivyo, akinogewa akabaki madarakani, nini kitatokea?
Umaarufu wa mtu yote unakosekana pale watu kwenye matumbo yao wanakuwa hawana chakula, hawana kazi ya kufanya. Kwa hiyo hesabu zake Kanali Doumbouya itakuwa pia wapi anapata msaada. Wasiwasi uliopo ni China au Urusi kuziba hilo pengo la kuisaidia serikali kama hiyo, kwa sababu kuna bauxite, kuna madini hayo adimu ambayo yanahitajika sana duniani. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika, ECOWAS watakuwa pia katika hesabu zao wakiangalia kwamba tusije tukatengeneza mazingira taifa kama China, Urusi na wengineo wakaingia kuunga mkono serikali ya kijeshi.
Wakaingia.
Kwa hiyo sasa hivi watu wa diplomasia wana wakati mgumu kupiga hesabu mezani namna gani ya kupita kwenye kipindi hiki kigumu. Ni kuwatakia heri tu watu wa Guinea.
Bila shaka mambo yataenda vizuri na watayamaliza salama. Asante sana Maggid Mjengwa, ni mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa ambaye tumekuwa naye juma hili, ambapo tumeiangalia Guinea.
Nakwambia.
Kwa sababu gani? Guinea ni taifa ambalo liko Afrika Magharibi, na katika siku za hivi karibuni wamekuwa wanateka vichwa vya habari baada ya mapinduzi ya kijeshi ambayo yamefanyika, na mpaka hivi sasa bado taifa hilo lipo chini ya utawala wa kijeshi ambao mapinduzi hayo yamefanywa na Kanali Mamady Doumbouya, na Alpha Conde mpaka muda huu Jumamosi hii ameshikiliwa, hajaonekana hadharani, ingawa ujumbe wa ECOWAS ambao umezuru kule na kuzungumza na Kanali Doumbouya pia umepata nafasi ya kuzungumza na Alpha Conde, na hivi sasa kinachosubiriwa ni ripoti ambayo ujumbe huo wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama jumuiya ya ECOWAS watapeleka ripoti hiyo kwa viongozi wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo, na taarifa kutolewa kwamba nini ambacho wamekizungumza na pengine mwafaka ni upi kuinusuru Guinea na labda machafuko ama hali ya hatari zaidi kuelekea huko mbele zaidi. Na hicho ndicho ambacho kinasubiriwa katika jumuiya ya kimataifa. Mimi ni Remo Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi katika Chekeche juma hili, na tumekuwa naye mchambuzi wetu Maggid Mjengwa. Tukutane tena wakati mwingine, endelea kuitazama UTV.